Mtazamaji wangu, karibu kwenye taarifa zetu za Undugu Matukio zinazoletwa kwako kupitia runinga yetu ya Undugu. Yajayo yanakuhusu. Mahakama ya mhukumu kaimu inspekta mkuu wa polisi Gilbert Masengeli miezi 6 kwa kukaidi agizo la mahakama.
The contemnor, Mr. Gilbert Masengeli, is sentenced to 6 months imprisonment. Due to the persistent non-compliance with both the court summons as well as failure to comply with the orders of 23rd of August 2024.
Maseneta wasikitika kuwa mkataba wa serikali na Adani una usiri mwingi.
If indeed this was not an insider dealing which is brought about or orchestrated by a cabal in this country, how would Adani, a conglomerate based in India, get specific details on how or what ails our infrastructure?
Mtu mmoja afariki na wawili kujeruhiwa baada ya moto kulipuka katika nyumba moja eneo la Kirinyaga.
Chanzo cha hiyo moto ilikuwa inasemekana ni simu. Ni simu yake ililipuka, ilikuwa kwa charge. So ikalipuka, hiyo moto ikashika gas, mahali ngazi ziko nazo.
Na wakazi wa kaunti ya Kakamega wahimizwa kunawa mikono na kuwa na choo katika kila boma ili kuzuia maradhi ya kichocho au bilharzia.
We make sure that each community or each village or each household has a latrine that is functional.
Leo hii utakuwa nami Sebastian Maria, Priscilla Mwangi kwenye upande wa pili 0782 705 705. Nielezeni wapi unatazama runinga ya Undugu. Kumbuka vile vile tupo mbashara kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tuandamane hadi tamati. Kaimu Inspekta Jenerali wa Polisi Gilbert Masengeli amehukumiwa kifungo cha miezi 6 baada ya kukosa kufika kotini mara 7 mfululizo. Katika hukumu iliyotolewa na Jaji Lawrence Mugambi, Masengeli anahitajika kujisalimisha kwa Kamishna Jenerali wa Magereza kutumikia kifungo chake. Hukumu hiyo iliyotokea wakati ambao Masengeli alikuwa anaendelea na kazi nyingine ya kuwatawaza makamanda wa polisi katika shule ya mafunzo ya polisi eneo la Ngong. James Mwangi na taarifa ile.
Baada ya kaimu inspekta jenerali wa polisi Gilbert Masengeli kutojifikisha mahakamani mara 7 mfululizo kama alivyoagizwa na mahakama, inspekta huyo sasa anatarajiwa kuhudumu kifungo cha miezi 6 kwa kosa la kukiuka amri za mahakama.
The contemnor shall serve sentence as follows. The contemnor, Mr. Gilbert Masengeli, is sentenced to 6 months imprisonment. Due to the persistent non-compliance with both the court summons as well as failure to comply with the orders of 23rd of August 2024, the court opined that it was a case of contemptuous conduct.
Masengeli alihitajika kufika kotini kuelezea visa vilivyotukia wakati wa maandamano ya kizazi cha Gen Z ambapo watu walidaiwa kutekwa nyara baada ya kutiwa mbaroni na watu walioaminika kuwa maafisa wa polisi. Katika hukumu iliyotolewa na Jaji Lawrence Mugambi hii leo, Masengeli anahitajika kujisalimisha kwa Kamishna Jenerali wa Magereza kutumikia kifungo chake, na iwapo hatajisalimisha, Waziri wa Usalama wa Ndani Profesa Kithure Kindiki ameagizwa kuhakikisha kuwa amri ile imetekelezwa.
Mr. Masengeli is ordered to submit himself to the Commissioner General of Kenya Prisons to ensure that he is to be committed to a prison facility to commence serving sentence of the imprisonment imposed. In the event that he does not submit himself to the Commissioner General of Prison Service as ordered, the Cabinet Secretary for the National Interior must take all steps that are necessary and permissible in law to ensure Mr. Gilbert Masengeli is committed to prison to commence serving the sentence imposed on him.
Hata hivyo, mahakama imesitisha kifungo hicho kwa kipindi cha siku 7 na kumpa Masengeli nafasi ya kujiepusha na kifungo hicho kwa kujifikisha kotini.
The court nevertheless finds it desirable to impose this sentence as a coercive order as opposed to a punitive order. In that regard, Mr. Masengeli may avoid serving this sentence, and therefore, in that regard, the court shall suspend this sentence for 7 days only.
The acting Inspector General of Police can redeem himself and comply by availing himself before this court in person to answer to the issues he has been avoiding. In default, the sentence shall automatically become effective.
Lakini swali ambalo linaendelea kujitokeza miongoni mwa Wakenya wengi ni je, mbona Mkenya yoyote akiuke amri ya mahakama na hamna aliye na mamlaka zaidi ya katiba? James Mwangi, Undugu TV.
Naam, waziri wa barabara na uchukuzi Davis Chirchir amefika mbele ya kamati ya Seneti kuwasilisha stakabadhi za kandarasi kati ya serikali na kampuni ya Adani. Davis Chirchir amedokeza kuwa tayari serikali imeanza mchakato wa kukusanya maoni ya wananchi kuhusu mkataba huo. Waziri huyo alijipata katika hali ngumu kujibu maswali kuhusu mkataba huo tata, hasa kuhusu muda wa kampuni ile ya Adani wa kuhudumu nchini kwa takriban miaka 30.
Mkataba wa kampuni la Adani kukodisha na kuendeleza shughuli za uchukuzi katika uwanja wa ndege wa JKIA unapoendelea kuzua tumbo joto. Waziri wa barabara na uchukuzi nchini Davis Chirchir amefika mbele ya kamati ya Seneti kuwakilisha stakabadhi za kandarasi iliyotiwa saini na serikali pamoja na kampuni hiyo. Waziri huyo akiwa na wakati mgumu kujibu maswali kuhusu mkataba huo tata na ambao baadhi ya maseneta wanasema kuwa kuna njama fiche hasa ya ufisadi.
The information submitted by Adani really leaves a lot to be desired on the ethical or ethics of our people, because it shows detailed photographs of the airport. It talks about the challenges of our airport. If indeed this was not an insider dealing, which is brought about or orchestrated by a cabal in this country, how would Adani, a conglomerate based in India, get specific details on how or what ails our infrastructure?
Mkataba wa serikali na Adani umeibua tetesi, maseneta wakitaka majibu ikiwa mkataba huo wa maelewano ulijumuisha nyanja zingine za ndege au ni JKIA pekee. Chirchir akiongeza kuwa Adani imetuma maombi ya kudhamini sehemu moja ya Ketraco.
Adani PIP is only confined to JKIA. Within JKIA, the proposed concession is further confined to a dedicated area of aeronautical and commercial development.
Davis Chirchir alitaja kuwa serikali imeanza mchakato wa kukusanya maoni ya wananchi kuhusu mkataba huo tayari ikiwa imekutana na mamlaka ya uwanja wa ndege nchini pamoja na washikadau wengine.
Honorable members, public participation happens after the feasibility stage. Once one of the documents which you submit to PPP committee is a stakeholder engagement plan. We have therefore commenced public participation, including engagement with Kenya Airport Authority Senior Management, which we met on one Monday morning, the whole morning, KAA section heads.
Akijaribu kuwatoa uoga Wakenya kuhusu kandarasi hii, Waziri Chirchir alisisitiza kuwa Wakenya watapoteza lolote.
When this process is employed, honorable members, we seek to ensure that the return on equity to the investor is not unreasonable. Those are the things you negotiate through this process. Are they seeking too much profit on their investment?
Hakikisho hili linajia wakati ambao mkataba huu umependekeza kampuni ya Adani kuhudumu nchini kwa miaka 30. Isaac Musyoka, Undugu TV.
Naam, habari za tanzia ni kwamba mwanamke mwenye umri wa miaka 25 kwa jina Rose Njiru ameaga dunia huku mumewe Boniface Njiru pamoja na wanao wawili kujeruhiwa katika eneo la Kiamatugu, Gichugu, kaunti ya Kirinyaga. Hii ni baada ya nyumba yao kuteketezwa na moto unaosemekana kusababishwa na mlipuko wa simu. Mwanamke yule amepelekwa katika hifadhi ya maiti ya Kerugoya huku mumewe na wanawe wawili wakipelekwa katika hospitali ya rufaa ya Kerugoya kupata matibabu. Immaculate Karimi na taarifa ile.
Ni asubuhi ya simanzi katika eneo la Gichugu, kaunti ya Kirinyaga. Hii ni baada ya mtu mmoja kufariki na wengine watatu kujeruhiwa. Akielezea tukio hilo lililofanyika mwendo wa saa 8 usiku, Stephen Kaunda ambaye ni mkazi wa eneo hilo Amesema kuwa moto ule ulisababishwa na simu iliyokuwa ikichajiwa ambayo uliteketeza vyombo vingine vilivyokuwa chumbani.
Usiku wa leo tumeamkia kuwa na mkasa mkubwa sana hapa wa moto mwendo wa saa 8 ya usiku. Ile nyumba ilikuwa inachomeka ni ya kijana ambaye anaitwa Boniface Njiru Njagi. Moto iliweza kuingia kwa nyumba yake, na hiyo chanzo cha hiyo moto ilikuwa inasemekana ni simu. Ni simu yake ililipuka, ilikuwa kwa charge. So ikalipuka, hiyo moto ikashika ngazi, mahali ngazi ziko, nazo zile ngazi ikalipuka, zikaweza kusababisha hiyo moto.
Wakazi hao aidha wamesema kuwa Njiru aliweza kuwaokoa wanawe wawili, ingawaje hakuweza kumwokoa mkewe ambaye alikuwa tayari amepoteza fahamu zake na kuangukia moto ule uliozidi kuongezeka kila dakika.
Na hiyo moto imekuwa mkubwa sababu Njiru ameweza kuokoa watoto wake wawili, na lakini bibi yake hakuweza kuokoa bibi yake sababu bibi yake aliweza kufaint akaanguka kwa hiyo moto, na hiyo moto ilikuwa kubwa, so watu hawangeweza kufika mahali bibi alikuwa. So bibi yake ndiye ameweza ametuacha, na so saa hii naye Njiru pia ameweza kupelekwa hospitali. Saa hii Njiru ako Kerugoya level 5 ndiye anatibiwa.
Wakazi hao wa Gichugu wamefanikiwa kuuzima moto ule baada ya juhudi nyingi za kuuzima, ingawaje hawakuweza kumwokoa mkewe Njiru. Sasa mwili wa marehemu umepelekwa katika hifadhi ya maiti ya Kerugoya, kaunti hiyo ya Kirinyaga.
Huru tukaamka kitu saa 7:30 ya usiku. Tulipoamka tukaona ni moto kubwa ambayo inawaka kwa mtu huyu anaitwa Njiru. Tukakunja na maji, kila mtu alikuwa anabeba maji na mtungi, wengine na vibuyu hivyo. Tukakunja tukamwaga maji, tukaona moto haikuwa ikiisha haraka haraka. Hawa vijana wadogo wakadecide waende kwa ghorofa iliyo karibu ili waweke maji, ili watupe maji wakiwa juu. Wakatupa maji, wakatupa maji hadi hiyo moto ikaisha. Moto ilipoisha kukajulikana kulikuwa na mke wa huyo mtu. Akatolewa akapelekwa mochari.
Immaculate Karimi, Undugu TV.
Nikisalia na taarifa za tanzia, wafanyikazi wanne wamefariki baada ya mtaro waliokuwa wakijenga kuporomoka, huku wengine watatu wakinusurika katika eneo la Shauri Moyo. Walionusurika walipelekwa katika hospitali ya Mama Lucy, huku waliofariki wakipelekwa katika hifadhi ya maiti ya City jijini Nairobi.
Nilikuwa hapo ndani, mimi nikaambiwa na mwenzangu anaitwa Mkosti, nikuja mwana mfunge zile makamba za kuonyeshana barabara, hakuna nini ya kuingia huku. Ngakaa hapo hivyo kuangalia kana watu wanakimbia kukuja kwa hiyo shimo. Kuangalia mzuri kapata vumbi ya hiyo mchanga inaamuka. Ilikuwa saa 7 usiku. Sasa wakati nilikimbia kutoka hapo mpaka hapo hivi nikapata wenye nilikuwa nimeacha ndani watatu, ndio nimeona shingo kuanzia hapa hivi wa kwanza na wa pili hapa hivi ndio mchanga imefika, na watatu mchanga imempiga hapa lakini ameanguka huko. Kuangalia wengine mahali walikuwa wakawa na watu nne au sikuwa hata mtu mmoja. Ndio sasa tukasema wenyewe hapa wasee kuna wasee wamekufa hapa chini.
Kitu saa 7:30 hivi usiku. Sasa tulikuwa tunakoroga, karabati inateremshwa, watu wanabadilishana, unateremshwa chini, unapanda juu, unateremshwa chini. Sasa kwa bahati mbaya wale walikuwa ndani, ile mchanga hii imechimbwa kando ilirudi once ikagonga ile karabati, na wale walikuwa chini wanne wakafunikwa mara moja, lakini mmoja wawili, mmoja akaweza toka, akatoka, tukamfuta nje.
Na nimeitwa kwa nyumba, mama Dani hayuko, nikauliza Dani hayuko aje? Ameshuhudiwa kwa sababu wanabeba takataka Eastleigh. Nikaambiwa Dani leo hawakuenda Eastleigh, wameitiwa kazi hapa kwa taraja, na hiyo mchanga imerudi imenifanya nini? Imewaangukia, Dani amekufa.
Japo niseme Mwenyezi Mungu afariji familia zilizoachwa na wapendwa wao na walioumia afueni ya haraka.
Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ameandaa kikao na wasimamizi wa soko la wakulima kuhusu zogo ambalo lilitokea siku ya Alhamis. Kati ya makubaliano yao ni kuwa baadhi ya wafanyikazi wataelekea katika soko la Kangundo japo kwa awamu. Sakaja akisisitiza kuwa lazima wafanyikazi wale waondoke.
We have concluded with a good discussion. We have agreed to keep law and order in our market. We have agreed that all the additional vehicle will move to Kangundo Road.
We have agreed that after a certain number of vehicles, any additions will immediately go to Kangundo as we pick it up, and we're giving it up 1 month to monitor the progress over there. So we have said there'll be zero tolerance against those who do not want to abide by the rules, because order will be fully restored. So we want to ask our traders to, even as they continue plying their business, to understand that this is a cooperation between ourselves and between the traders at our market.
Just also want to affirm that the communication which has been communicated by our Excellency the Governor and the entire team of the business community from Ukulima Market is the agreement that we put in place to ensure that the people of Nairobi enjoy doing their businesses along our roads and also within the markets that are within the city.
Taarifa hiyo inayotoka hewani inanipa fursa ya kusoma jumbe mbili tatu zilizotufikia kwenye meza yetu ya habari. Wycliffe Ongeri na watazama nikiwa Athi River. Pastor Sami Chalo anatazama akiwa Muthiru Makima Mwea. Nami nichukue pumziko fupi, usiende mbali, tarudi na mengi zaidi.
Mchanga ni dhahabu iliyofiche ikiwa utafanya kilimo bora. Wanyama ni utajiri ukiwafuga ipasavyo. Ukosefu wa ajira ukiwa donda sugu hapa nchini, baadhi ya watu wamejitosa kwenye kilimo ili kukabiliana na makali ya njaa na pia kujipatia riziki.
Napendelea kilimo ya French beans, ndio kilimo ya rahisi.
Katika makala ya Kilimo na Undugu, tunakupa siri ya kilimo bora chenye faida. Kwa mimea tukiangazia mbegu, hatua za upanzi, mahitaji ya mimea, changamoto, soko na faida iliyoko.
Bila maji huwezi lima cabbage.
Kwa ufugaji tunaangazia ndege, wadudu na wanyama tofauti, tukikuelezea mbinu tofauti za ufugaji, changamoto, utunzaji na faida iliyoko. Makala haya pia yanakupa fursa ya kufahamu mambo zaidi yanayohusiana na kilimo. Ungana nasi kila siku ya Jumatano kwenye makala ya Kilimo na Undugu katika Undugu Leo saa 12 jioni na katika Undugu Matukio saa 2 usiku ili unufaike.
Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha 30% na 70% tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Na mtazamaji, karibu tena tuweze kuendelea. Taasisi mbalimbali za kiafya ikiwemo ile ya African Institute for Health and Development Wameshirikiana na taasisi kukabiliana na maambukizi ya maradhi ya kichocho au bilharzia. Kati ya mafunzo yale ni kama kunawa mikono mmoja anapotoka chooni, kila boma kukuwa na choo, kunywa maji safi na kuwahimiza wanaoathirika na maradhi yale kuenda hospitalini. Imebainika kuwa kati ya wadi 60 za kaunti hiyo, takriban wadi 22 visa vya maambukizi ya maradhi yale yamepatikana.
Hata after every 6 months we do a thorough MDA to kila mtu apate for consecutively for 3-5 years. Then they did a mid survey. Tena tukapata kuna reduction kidogo.
Vile tunaendelea kufanya school based deworming pia we are seeing we are working to reduce the infection.
We make sure that each community or each village or each household has a latrine that is functional. We have a partner who is supporting us on water treatment at the source. They provide chlorine dispensers. They have trained their people who normally do refill the dispensers on quarterly basis.
Wahifadhi wetu wanaitwa The End Fund na kwa sasa watatusupport mpaka 2027. So kufikia mwaka wa 2027 tunafaa kuwa tumesonga. Actually, one of our indicators ni kwamba in the four counties 100% households have latrines, 100% households have access to clean water. In terms of hand washing facility, 80% wameweka hand washing facility and it's functional. Kuna jivu, kuna running water, running clean water and or soap, and people are actually using them.
Maji ya kunywa tunaweza kuchemsha, tunaweka klori. Haya, sasa akitoka kwa choo anawe na sabuni, ama chifu weka kwa choo pale, atangulie kufaa kunawa hapo kwa choo, na hiyo chifu akirudi anachukua sabuni.
Wakfu wa benki ya Family imefanikiwa kuwafadhili wanafunzi 78 kutoka familia zisizojiweza kwa masomo ya kiufundi. Kufikia sasa tayari wanafunzi 600 wamefaidika na ufadhili huo na kukabidhiwa cheti cha Mamlaka ya Kitaifa ya Ujenzi. Kati ya waliofuzu wengi wao ni wanawake, ikiwa ni azma ya benki hii kuwasaidia kujikimu kimaisha hasa wanaotoka katika familia zisizojiweza. Mary Kyalo anaarifu.
Wakfu wa benki ya Family na ambao hufadhili wanafunzi ambao wametoka katika familia zisizojiweza umewasaidia wanawake na wanarika walio kati ya umri wa 18 hadi umri wa 24 kupata mafunzo ya kiufundi. Wakizungumza katika sherehe ya kuhitimu kwa wanafunzi wale 78 waliofuzu masomo yao, washikadau katika wakfu huu walisema kuwa mafunzo haya yatawasaidia wanawake wale kupata ajira. Wanafunzi wale pia wamepokea cheti kutoka Mamlaka ya Ujenzi wa Nyumba NCA, cheti ambacho huwa kinasaidia sana mmoja kupata ajira kwa upesi.
Today, we graduate the fifth cohort of 78 young women and girls from this partnership with USAID and World Vision Kenya. Just like the previous cohorts, these young women receive starter toolkits and certificates recognized by the National Industrial Training Authority and the National Construction Authority. This will ensure that they have a smooth transition as they prepare to join the job market.
Washikadau wa wakfu huu wamesisitiza kuwa wapo mbioni kuhakikisha wanawaelimisha wanawake kutoka maeneo mengi nchini, hivyo basi wanawekeza mikakati za kuwafikia wengi.
Further to these efforts, we are exploring the possibility of expanding the program to other regions in the country, including the coastal region. This is in a bid to invest in skills and jobs for young people across the geographical divide.
Skills training program is an example of one of the economic empowerment initiatives that aims to provide critical financial income to young women, improve their self-efficacy and decision-making power.
Kufikia sasa, Tayari wakfu huu wa Family umewafadhili wanafunzi 600.
The government appreciates programs geared towards safeguarding of the welfare and rights of the child from all forms of violence, abuse, exploitation, neglect, as well as establishing mitigation measures to assist children in emergency situations and those in abject poverty occasioned by the low incomes.
Mary Kyalo, makala ya Undugu na Elimu.
Na tukiachana na makala ya Undugu na Elimu, Askofu Mkuu wa Katoliki jimbo la Mombasa Martin Kivuva amelalamikia visa vya mikasa shuleni kufuatia visa vilivyoshuhudiwa kwa kipindi cha wiki moja iliyopita, huku akiongeza kuwa serikali inapaswa kuharakisha uchunguzi na kuhakikisha wote watakaopatikana na hatia kuhusiana na mikasa hiyo wamechukuliwa hatua za kisheria. Wakizungumza katika shule ya sekondari ya St. Charles Lwanga eneo la Changamwe, wadau mbalimbali katika sekta ya elimu walalamikia gharama ya mali inayoletwa baada ya mikasa ya moto kushuhudiwa katika shuleni.
Mambo ni mazito, hata wakichoma yale mashule, iwe shule ni ya serikali, iwe ni ya binafsi, iwe ni ya nani, ni kuturudisha nyuma katika nafasi zinazohitajika kupatikana kupeleka watoto wetu mashule. Hivyo kwamba tunakashifu katika maneno makali ivyowezekanavyo kwamba this must stop, kwa sababu kuumiza maisha ya watu, kuua vijana ambao hawana hatia, hatujui. Ni kazi ya serikali iweze kuingilia na kutafuta undani wake, ni nani aliye nyuma ya kuchoma mashule na nyingi zake ambapo zimeumiza watu, watoto wamefariki. Sisi basi tunaomba pia serikali ijaribu sana iwezekanavyo kurudisha hali ya elimu kuwa rahisi kwa mwananchi wa kawaida ambaye ana changamoto nyingi sasa.
That the learners who come from this school, they are exemplary out there, and that's why parents see it necessary to bring their learners here.
As indicated, challenge number one is inadequate staff to meet the needs of the 1,820 students. We also have inadequate classrooms, inadequate labs, we have no library, we have no administration block.
Nidhamu ndio inaendesha. Unaweza kuwa na akili ya kusoma, lakini kama una nidhamu, hiyo akili inafanya nini?
Rais William Ruto ametua katika taifa la Ujerumani akitarajiwa kutia saini mikataba ya maelewano na serikali ya Ujerumani. Katika ziara hii, kati ya mkataba wa maelewano ni ule ya kurahisisha ziara wa Kenya na Wajerumani katika mataifa haya mawili. Ziara ya Rais Ruto inajia wakati ambao tayari amefikisha takriban ziara zaidi ya 50 tangu aingie mamlakani.
The links between our two countries are very good. Kenya and Germany have been working together in many areas, and we are expanding this cooperation continuously. This year we are treading new ground with additional cooperative projects. I am delighted that we are intensively cooperating on green hydrogen, a true technology of the future. Another important joint ambition for both of us is cooperating more closely in the area of migration.
The agreement we've signed today, we've witnessed the signing today, is a very important agreement. We've negotiated this agreement over the last 1 year. All factors necessary for ensuring that this agreement benefits Kenya as much as it does Germany have been taken into account. It covers an array of areas. It is not limited to any particular area. All skills that are developed in our technical vocational institutions, which, by the way, mirrors to a great extent the technical education here in Germany. And part of the agreement that we have made in this partnership Is to twin and to provide mechanisms for ensuring that qualifications from institutions in Kenya mirror qualifications in institutions in Germany so that there is ease of transfer of skills and labor into the job market. Let me also underscore that as part of this package, we will explore opportunities of the German language also being expanded, enriched in Kenya to provide for ease of communication as we build this ecosystem of relationship and partnership. And finally,
Japo nisome jumbe moja. Undugu TV natazama nikiwa Kangemi na familia yangu, naitwa Evans Ajimbi. Asante sana kutazama runinga ya Undugu. Nami nitamatishe taarifa zetu kufikia hapo. Nimekuwa wako Sebastian Maria naye Priscilla Mwangi ambaye amekuwa akitusaidia kupeperusha taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Asante sana kwa kutazama runinga hii na kutakia usiku mwema. Kwaheri.